Alikuwa mcha Mungu wa hali ya juu sana, na ambaye dunia nzima ndugu zetu wa Kristo wanasherehekea kuzaliwa kwake Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Nabii Isa alayhi salatu wassalam alifika katika zama ambapo aliwakuta wana wa Israeli wamegawanyika makundi 70 na zaidi ya 70, wakiwa wameacha kabisa mafundisho ya asili waliopewa na Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Musa kwa kupitia kitabu cha Taurat. Mwenyezi Mungu akawa amemwandaa Nabii Isa kuja kuwarudisha hawa watu kwenye mafundisho ya asili ya kitabu chao ya dini yao tukufu ya Kiyahudi. Mwenyezi Mungu alimwandalia mazingira mazuri sana kabla hata ya kumleta hapa duniani. Alimtuma malaika kwa mama yake Bi Mariam, na akapewa habari njema ya kupata mwana akiwa katika hali ya ubikira, kiasi kwamba hata yeye mwenyewe akashtuka, nitapataje mwana wakati mimi si ashirati?
Naam.
Mwenyezi Mungu akasema ndivyo hivyo Mola wako amevihitaji. Wana wa Israeli walikuwa wameharibika sana katika maasi, wamekwenda mbali sana na mafundisho ya Taurati, wamekwenda mbali sana katika ushirikina, wamekaribia sana ushirikina, kiasi ya kwamba Mwenyezi Mungu akaona kwamba ndani mwao hakuna mtu yoyote anayestahili kuwa na sifa ya kuwa baba wa Isa bin Maryam, nabii mtakatifu mwenye daraja la juu kabisa. Kwa hiyo akamwandalia mazingira kwamba yule mama apate ujauzito bila kupitia mwanaume, ingawa zimo katika kanuni za maumbile, lakini ile kumtuma malaika kwanza inaonyesha kwamba huyu mama alikuwa na utakatifu kiasi gani, alikuwa ni mcha Mungu kiasi gani, kiasi kwamba malaika Mwenyezi Mungu akamtokea na kumpasha habari za ghaibu ya kwamba atapata mwana, na huyo mwana pia alikuwa ni mwenye daraja la juu kiasi gani. Aliambiwa wazi kabisa kwamba utapata mtoto aliye mtakatifu sana, mpaka Qur'ani tukufu inavyotueleza kwamba uchungu ule ulipomshika akaenda chini ya mtende pale, kulikuwa na chemchemu nzuri ya kivuli kizuri na tende nzuri. Kwa hiyo katika mazingira ya kuzaliwa kwa mtoto huyu, Mwenyezi Mungu akawa amemwandalia neema za hali ya juu kabisa na mamake kumpunguzia matatizo.
Naam.
Wakati Nabii Musa alipokuja, aliwakuta wana wa Israeli walikuwa wamewekwa utumwani kwa karne nyingi sana, wakawa ni watu waoga, wanyonge, dhalili. Wakati ule Mwenyezi Mungu akateremsha sheria ndani ya Taurati, na miongoni mwa sheria ilikuwa ni jino kwa jino, jicho kwa jicho, sheria ya kisasi. Kulingana na Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu anasema kwamba walipewa pia na sheria ya kusamehe. Lakini wakati ule kwa kuwa wana wa Israeli walikuwa ni wanyonge sana, mtu anapokuwa mnyonge anakuwa na ile kitu hali ya kujiona duni, anaweza kusema nimesamehe, lakini kwa hakika anaogopa. Kwa hiyo Nabii Musa alitia mkazo sana katika lile fundisho la kisasi, jino kwa jino, ili kuwapa ukakamavu, na kweli wakaupata ukakamavu,
Kuwapa ujasiri.
kuwapa ujasiri.
Naam.
Lakini matokeo yake ni kwamba baadaye wakapita, kama ilivyo ada na desturi ya mwanadamu, kupitiliza kiasi.
Ujasiri ukapita.
Yaani sasa ikawa badala ya jino kwa jino ikawa jino kwa meno, badala ya jicho kwa jicho, jicho kwa macho.
Naam.
Sasa Nabii Isa alayhi salam alipofika, aliwakuta wana wa Israeli wamefika katika hali hii, wamekuwa hawasikilizani, watu wenye kiburi, wamegawanyika makundi makundi, kila mmoja anatoa maelezo yake tofauti, tafsiri yake ya maandiko ya Taurati. Wote walikuwa wamepotoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamtuma Isa bin Maryam alayhi salam ili aje awarudishe kwenye mafundisho ya asili ya Taurati.
Naam.
Walikuwa wamelifuta fundisho lile la kusamehe kutokana na ujasiri waliokuwa nao, Lakini Isa alayhi salam alipokuja akawaambia kwamba mtu akikupiga kofi shavu hili, basi mgeuzie na shavu lile. Kwa hiyo Nabii Isa alitia mkazo sana kwenye fundisho lile la kusamea ambalo walikuwa tayari wameshalifuta, ili kuwarudisha katika njia, katika balance, katika uwiano, kuondoa katika ile hali ya kupita kiasi, kuwarudisha katika hali ya kawaida. Kama hivi leo tunavyoona watu wakishapita kiasi katika mambo ya dini wanakuwa ni watu hatari sana, wanamwaga damu sana. Na tumeona shuhudia siku hizi namna gani watu wenye simamo mikali ya kidini, wao Waislamu, wao Wakristo, wao Wayahudi, wao Wahindu, wote ni watu hatari kabisa, wanamwaga damu. Kwa hiyo hawa mitume Mwenyezi Mungu hawa ambao ndio chimbuko la amani, huwa wanaletwa kuja kuwarudisha watu tena katika ubinadamu, katika hali zao za asili. Kwa hiyo Isa bin Maryam yeye alikuja na ujumbe ule wa kuwarudisha watu katika njia ya Taurati. Wala wakadhani kwamba huyu ananania anabadili mafundisho ya Taurati, maana fundisho la kusamehe walikuwa tena wameshalifuta hilo, walijui. Yesu akawaambia, msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati au manabii, la, bali kutimiliza. Kwa hiyo wakaenda na njia hiyo. Sasa hawa Mayahudi walikuwa wamekwisha kwenda mbali sana katika uasi na mafundisho mazuri namna gani aliyokuwa nayo Nabii Isa aliyoleta Yesu, wao waliona kwamba ni upotevu na ni mafundisho ambayo haendani na hadhi yao. Kwa hiyo wakamtesa, wakaamua kumpinga kwa nguvu zao zote, mpaka wakaamua wauthibitishie ulimwengu mzima kwamba yule alikuwa muongo kwa kutaka kumfisha kifo cha msalabani ambacho kiliandikwa katika vitabu vyao kwamba aliyefia msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo wao walitaka wamthibitishe kuwa yule ni mwongo. Kwa hiyo akachagua kifo kile ambacho kimesema kwamba mtu akifa pale amelaaniwa. Lakini huyu alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Haiwezekani Mungu akubali kwamba kipenzi chake namna yule aweze kulaaniwa, kwa sababu neno laana, chukua kamusi ya lugha yoyote, laana maana yake ni yule mtu aliyelaaniwa, yani ni adui wa Mwenyezi Mungu na rafiki wa Ibilisi, mtu mwovu sana. Sasa Yesu haiwezekani akawa rafiki wa Ibilisi. Ibilisi alijitahidi kwa siku 40, lakini alishindwa kabisa wakati alipofunga siku 40. Ibilisi kila njia alijitahidi. Yule alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu mpaka amepewa lakabu ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu maana yake nini? Mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Hawa Wayahudi ambao walikuwa na silika za uasi wakamuelewa vibaya pale aliposema kwamba mimi na Mungu tu moja, wakachukua mawe wakaanza kutaka kumpiga. Tizama watu walio na misimamo mikali ya dini hawajui mantiki, hawajui kujadiliana, wao ni mawe tu. Sasa kauliza, kwa nini unataka kunipiga mawe? Sema tukupiga mawe kwa sababu ya kufuru. Wewe ni mwanadamu unajisema kwa ni Mungu. Akamwambia, nyinyi hamuoni imeandikwa ndani ya vitabu vyenu ninyi miungu? Ikiwa wale waliojiwa na neno la Bwana waliitwa ni miungu, sasa nyinyi muona ajabu mimi kuitwa mwana wa Mungu? Hamzioni kazi njema ninazozitenda? Ndipo akaelewa, lakini wale mioyo yao ilikuwa bado ina hasira na ghadhab, walitaka wamdhuru. Lakini sasa wale watu makutano halaiki wakawa wamemuelewa vizuri sana, kwa hiyo wakawaogopa wale makutano. Sasa hii ndio ilikuwa hali ya hawa Wayahudi. Lakini juu ya hayo wakaanza kusaka njama mbalimbali za kuweza kumdhuru huyu Nabii Isa alayhi salatu wasalam, na njia yao kubwa sana ilikuwa ni kuhakikisha kwamba huyu anakufa kile kifo cha laana cha msalaba, ili waweze kuthibitishia ulimwengu kwamba yeye amelaaniwa. Sasa Yesu alipofahamu, au Nabii Isa alayhi salam alipofahamu mpango wao huu, basi siku moja kabla ya tukio lile la msalaba alienda kumwomba Mwenyezi Mungu katika bustani ya Gethsemane. Akalia sana, machozi yakamtoka kama matone ya damu, akisujudu mbele ya Mwenyezi Mungu, akimwomba Mwenyezi Mungu amuondolee kikombe kile. Kikombe gani alichokuwa naomba wa Mwenyezi Mungu amuondolee?
Ni kikombe cha mauti yale ya laana, kwa sababu kama wangefanikiwa kumuua pale, Wayahudi wangepotea. Sasa yeye akamwomba sana Mwenyezi Mungu amwepushe na kile kikombe cha mauti, si kikombe cha mateso, kwa sababu mateso aliyapata. Waebrania 5 mstari wa 7 inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu aliyasikia maombi yake akamwokoa na mauti yale, akamwokoa na nani kile
Kikombe.
Yale mauti yale. Sasa kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba dua aliyokuwa akiiomba pale katika bustani ya Gethsemane ilikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu amwepushe na mauti yale ya laana. Na inaelezwa kwamba alitokewa na malaika akiwa amevaa mavazi meupe. Hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu aliyasikia maombi yake.
Naam. Msikilizaji wa 87.9 hapa naizungumzia Planet FM. Hiyo sauti ambayo unaisikia kwa sasa, huyu ni SheikhBakri AbediKaluta ambaye yeye anatoka Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya hapa mkoani Morogoro, lakini pia ni kiongozi wa dawati la Kiswahili kwa Tanzania. Hapa tuko naye katika studio hizi leo akijaribu kuzungumza kuhusiana na lile chimbuko la amani lilipotokea, na leo kama unavyomsikia mwenyewe alivyoanza pale awali, amesema atajikita zaidi kwa huyu Nabii Isa ambaye wengine wanafahamu kwa jina la Yesu, ambapo pia unaweza ukatuma swali lako chochote kile ambacho kinaweza kikahusiana na haya ambayo tunazungumza kupitia 0755 17 71 03. Hiyo ni namba ya kutuma ujumbe wako mfupi hapa studio, nami nitaisoma kama vile ambavyo umeiandika na shehe atajaribu kwenda kufafanua kile pengine ambacho utakuwa umekieleza kwenye ujumbe wako mfupi. Tumia 0755 0755 17 71 03. Hiyo ndio namba ambayo utatuma ujumbe wako mfupi, na kama nilivyokuambia tupo na SheikhBakri AbediKaluta ambaye tuko naye hapa, yeye kutoka pale Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya hapa mkoani Morogoro. Naam Sheikh, tuendelee.
Asante sana. Sasa pale dua ikawa imekubaliwa. Aliomba nini? Aliomba Mwenyezi Mungu amwepushe na kile kikombe ambacho Wayahudi walitaka kumnywesha. Ni kikombe gani? Walitaka wamfishe kifo cha laana ili wathibitishe kwamba yeye ni mwongo. Kwa hicho ndicho kitu kilichomshtua sana. Na Waibrania 5 mstari wa 7 pia inakiri kwamba dua yake ile ilikubaliwa. Kwa hiyo maadamu ilikubaliwa, Mungu alimwokoa na kifo, sio mateso, kwa sababu mateso aliyapata. Sasa Mungu akaanza mpango wa kumwokoa, na mpango wa Mwenyezi Mungu hauwezi kushindwa aslan. Hatua ya kwanza Mwenyezi Mungu aliyochukua ni ya kumfanya mke wa Pilato, akamwotesha mke wa Pilato ndoto. Wakati Pilato akiwa amekaa mahakamani, akapata barua kutoka kwa mkewe ikimwambia, Bwana, usimfanye chochote huyu mtu asiyekuwa na hatia, nimeteseka sana ndotoni kwa ajili yake. Tunaona pale mwelekeo wa Pilato unaanza kubadilika, anaanza kutafuta njia za kutaka kumwokoa Nabii Isa alayhi salam. Akamwambia, jamani, iko sheria moja ambapo mhalifu anaweza akasamehewa, tumsamehe basi Yesu kutumia sheria hii. Wale Mayahudi waliokuwa na moyo wa kishupavu wakasema, hapana, bora msamehe Baraba huyo aliyekuwa muuaji kuliko kumsamehe Yesu. Pale Pilato akawa hana tena uwezo. Sehemu nyingine sema akavunja kalamu na kunawa mikono yake, sema Bwana, mimi simo. Wale wakasema damu yake iwe juu yetu na juu ya vizazi vyetu. Tazama hawa walivyojiombea dua mbaya, na tazama historia imevyothibitisha kwamba ni namna gani walivyopata mateso wana wa Israeli kutokana na dua ambayo walijiombea wenyewe. Kwa hiyo mpango wa Mwenyezi Mungu tunaonyesha kwamba hii ndoto inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu tayari alishaanza kufanya mpango wa kumwokoa, wa kukubali maombi yale, akafanya mpango ule, na mpango wa Mwenyezi Mungu huo hauwezi kufanikiwa na hauwezi kushindwa.
Ni kweli.
Sasa kilichotokea ni kwamba Pilato tayari moyo wake ukawa umeshabadilika.
Akaandaa kwamba huyu mtu akae masaa matatu tu pale msalabani, ambayo alikuwa hayatoshi mtu kukata roho, kwa sababu watu walikuwa wanakaa mpaka siku tatu. Kwa hiyo akaandaa pale yule akae pale msalabani kwa muda mfupi tu, ambao na akaandaa pia kwamba huyu asivunjwe mikono na miguu, kwa sababu wale ambao walikuwa wanasalimika na tukio la msalaba kabla siku ile ya Sabato haijafika, halijazama, basi walikuwa na malizwa kwa kuvunjwa mikono na miguu, lakini yeye ikatolewa agizo mahsus kwamba huyu asifanywe chochote. Imeandikwa pale kwamba safari fulani aliwahi kuulizwa na wana wa Israeli, tunaomba ishara mwalimu. Akamwambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, hakitapata ishara ila ya nabii Yona. Kama vile Yona alivyokaa siku tatu siku na mchana ndani ya moyo wa samaki, vivi hivi ndivyo mwana wa Adam atakavyokaa ndani ya moyo wa nchi. Hapa Yesu alikuwa anatoa bishara ya tukio lile la msalaba. Anasema kwamba kama vile Yona alimezwa na nyangumi, samaki yule mkubwa, na akakaa akiwa ndani ya nyangumi hai kwa siku tatu, halafu baadaye akatapikwa ufukweni mwa bahari akiwa mgonjwa. Halafu aliwaendea watu wake, akupaa mbinguni. Kwa hiyo yeye Yesu anasema vivi hivi ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu ndani ya moyo wa nchi. Ndani ya moyo wa nchi alikwenda wakati gani? Baada ya tukio la msalaba kule alipopelekwa kule katika lile ambalo linaitwa kaburi. Kwa hakika lilikuwa ni pango lililochimbwa katika bustani ya yule Yusufu Arimathaya ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake wa siri. Kwa hiyo ilibidi na yeye aingie mle kama vile Yona alivyoingia katika tumbo la samaki. Kwa hiyo kama Yona aliingia mle akawa mzima na akatoka mzima, ilibidi na yeye aingie katika moyo wa nchi akiwa mzima na atoke mle mzima, na ndivyo ilivyotokea pale. Mwenyezi Mungu akaandaa mazingira kwamba akamfanya, Qur'ani inasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Wayahudi walianza kujigamba mwanzoni kwamba tumemuua Isa, wanasema wa kaulihim, na kusema kwao inna qatalna almasiha, hakika sisi tumemuua Masihi Rasul Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam, Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wama qataluhu, hawakumuua kwa njia nyingine yoyote ile, si mikuki ile, si mijeledi ile au miwa, hawakumua kwa njia yoyote. Wama salabu, wala hawakumuua pale msalabani, walakin shubbiha lahum, bali alifananishwa kwao. Alifananishwa ni nani? Yeye Isa. Walipomwona akaona kama amekufa. Imeandikwa pale, alikuja askari wa Kirumi akamuona tayari ameshakufa, akampiga mkuki, ubavu wa kulia, ikatoka damu na maji. Sasa hii damu na maji kutoka ilikuwa ni ishara kwamba moyo wake ulikuwa bado unasukuma damu. Kwa hiyo wale walidhani amekufa, lakini kwa hakika ile damu na maji inaonyesha wazi kabisa kwamba yule pale Mwenyezi Mungu alikuwa amehifadhi. Basi baadaye wakaja yule wakamwomba Pilato, wakamtoa pale kwenye msalaba Yusufu Arimathaya na Nikodemus aliyekuwa tabibu, ndio akampeleka kule kwenye pango, akampanda manemane na nini na kadhalika. Kule alipata hueni, alafu baadaye aliwatokea wanafunzi wake kenda mpaka kule Emmaus na nini na kadhalika na kadhalika. Sasa hii ni historia ambayo kwa hakika wengi hawakuzoea kuisikia. Wengi wamezoea kusikia kwamba alipaa mbinguni, lakini kupaa mbinguni katika lugha za kidini huwa mara nyingi inamaanisha kwamba kwenda kwa Mwenyezi Mungu katika maana ya kufariki dunia. Qur'ani inasema bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Alimnyanyua namna gani? Sehemu nyingine katika sura Ali Imran aya Mwenyezi Mungu anasema idh qala Allahu ya Isa, kumbuka Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, inni mutawafika wa rafiuka ilayya, hakika mimi ndiye nitakayekufisha, yani kifo cha kawaida, warafiuka ilayya, na kunyanyua kwangu. Sio hicho kifo Cha laana wanachotaka kukufisha hawa wana wa Israeli wakushushe daraja, maana mtu ambaye amefia msalabani amelaaniwa, shakuwa adui ya Mungu. Kwa hiyo wao walitaka kumshusha daraja ili aonekane ni mwongo, lakini yule alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Wakasema hapana, haiwezekani.
Asingediriki kushuhudia kipenzi chake.
Naam, naam.
Na
Kwa hiyo akasema mimi ndio nitakusihofu, na bila shaka ufunuo huu uliletwa na yule malaika. Inawezekana kwamba yule malaika aliyetokea, kwa sababu ufunuo unaletwa na malaika, maana malaika huwa anakuja na mavazi meupe.
ni kweli.
Hata malaika Jibril alipomjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfahamisha Uislamu ni nini, na alikuwa amekuja mtu amevaa mavazi meupe, na hata masahaba wengine pia walimuona. Kwa hiyo huyu Isa bin Maryam tunaambiwa na Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu alimfunulia, inni mutawafika wa rafiuka ilayya, ni mimi ndio nitakayekufisha, sio Wayahudi, na nitakunyanyua kwangu. Kwa hiyo aliomba sana katika bustani ya Getsemani, na inawezekana kabisa kwamba malaika yule ndio alikuja kumpa ujumbe huu kwamba wakumpoza. Sasa Isa bin Maryam, baada ya hapo nini kilitokea? Alikati fulani alisema, maana katika maandiko matakatifu humu wewe utapata hints tu. Safari fulani Nabii Isa bin Maryam alisema, ninao kondoo wengine ambao sio wa zizi hili, wao wataisikia sauti yangu. Hao kondoo wengine ni wepi? Mwenyewe alisema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na wana wa Israeli walikuwa mataifa 12. Pale Israeli yalikuwepo mataifa mawili tu. Kulikuwa na mfalme fulani wa Babylon alikuwa anaitwa Nebuchadnezzar, ambao Islam tunamuita Bukhtanasar. Huyu alishambulia pale Wayahudi na akachukua utumwa kuyapeleka kule Babylon mashariki kule, haya makabila 10, na hawa wawili ndio wakawaacha pale makabila mawili yale. Kwa hiyo Yesu aliposema kwamba ninao kondoo wengine ambao sio wa zizi hili, yani sio wale waliokuwepo pale, wao wataisikia sauti yangu, alikuwa anaashiria haya mataifa mengine 10, sababu yalitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli wote. Kwa hiyo pale Israeli alikuwepo mataifa 10 tu, mataifa mawili tu, mataifa 10 yalikuwa nje ya Israeli, ilibidi afikishie ujumbe. Haya yalikuwa yamekuwa gawanyikia kule, yamesambaa kule na kuenea kule Afghanistan, Kashmir na kadhalika. Na wale wa kule ni watu tofauti kabisa na Wahindi wengine, maumbile yao ni ya Kiyahudi kabisa, wana Israeli kabisa. Ukitazama mila na desturi zao na utamaduni wao ni wa Kiyahudi kabisa. Kwa hiyo Yesu ilibidi aende kule. Sasa hii habari huwezi ukaipata kwenye vitabu matakatifu, sababu vitabu vitakatifu zenyewe huwa inatoa hints tu. Kwa mfano kwenye Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, na tuliwapa Isa na mama yake kimbilio katika sehemu iliyoinuka yenye starehe na chemchemu. Na tizama jiografia, sehemu iliyoinuka kuliko zote ni milima ile ya Himalaya, ambapo Kashmir inapatikana huko, na ule mlima mkubwa kabisa wa Everest unapatikana katika miinuko hiyo ya Himalaya.
Ni kweli. Everest.
Kwa hiyo Qur'ani inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu alimpa kimbilio. Kimbilio unaipata baada ya kutokea shida fulani katika sehemu iliyoinuka. Na huko, kwa nini aende huko kwenye milima hiyo? Ndiko walikokuwa wamegawanyika, wamesambaa wale wana wa Israeli ambao Yesu alikuwa ametumwa kwao. Sasa hii habari ya huko alikwenda vipi, huwezi ukaikuta tena, inabidi uitafute kwenye vitabu vya historia. Sasa kuna ugunduzi fulani ulifanyika, kulikuwa na makarabrasha fulani yaligunduliwa kule Alexandria, Misri, katika mapango haya. Yanasema yalikuwa ni maandiko yenye kurasa zipatazo 150. Yaligunduliwa kwa bahati tunamfanya biashara mmoja mnamo mwaka 1873. Huyu bwana alikuwa katika ziara ya kutalii makao ya kale ya watawa wa Kiyunani ya wafuasi wa chama cha Waessini mjini Alexandria, ambao ni miongoni mwa miji ya Kikristo ya awali ya zamani sana. Essene Brotherhood, hata Yesu alikuwa katika kundi hili la Essene Brotherhood, ambao walikuwa ni kundi fulani la siri ambao ndio hawa hawa waliofanyia msaada wa kuweza kumwokoa katika balaa lile la msalaba. Anasema baada ya kutafsiriwa Maandiko hayo yakatokea kuwa taarifa ya mtu alishuhudia kisa cha msalaba, yaani mtu katika zama hizi alishuhudia kisa cha msalaba, alishuhudia kisa cha msalaba.
Shuhudia.
Kusema kweli, hii ni barua ndefu iliyoandikwa na ndugu Mwesini wa Yerusalem kwa ndugu Mwesini mwingine wa Alexandria, akijibu maswali ya huyu nduguye, ikiwa imeandikwa miaka 7 tu baada ya tukio la msalaba. Kwa hiyo hii inakuwa ni very authentic, yani inakuwa ni ambayo thika kabisa. Hiyo barua inasema hivi: Nikodemu, yani yule tabibu ambaye alimshusha pale Yesu pamoja na nani hii na yule Yusufu Arimathaya. Nikodemu alikuwa tabibu.
Hapo nanukuu barua.
Hii na inukuu barua hizo ambazo ziligunduliwa katika hayo mapango katika kwenye hayo makaburi.
Kabla shehe hujaanza kuinukuu hiyo barua, tujaribu kuwakumbusha wasikilizaji wetu kwamba tupo katika kipindi maalum ambapo tupo na SheikhBakri AbediKaluta ambaye yeye anatoka katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya hapa mkoani Morogoro, ambapo pia yeye ni kiongozi wa dawati la Kiswahili hapa Tanzania. Kwa yale ambayo unakwenda kuyasikia kwa sasa hivi ambapo unatusikiliza kupitia 87.9 Planet FM, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi hapa studio. Nimepata SMS nyingi sana, tutakuja kusoma baadaye. Nawe kama pia wahitaji kutuma ujumbe wako ni rahisi sana, tumia 0755 0, nairudia namba ni 0755 17 71 03. Hiyo ndo namba ambayo utatumia kutuma ujumbe wako mfupi. Baadaye nitakwenda kusoma ujumbe wako na Sheikh yeye ataipokea message na kwenda kuisoma na kwenda kutolea ufafanuzi. Pengine labda kuna kipengele ambacho unahitaji kwenda kukifahamu vizuri, ama una swali kwa ajili ya haya ambayo unasikia, ama lingine lolote ambalo unahisi kwamba Sheikh ana uwezo kwenda kulijibu, ni nafasi yako. Tumia 0755 17 71 03. Saa 4:24 sasa hivi Sheikh anakwenda kuinukuu barua ambayo yuko nayo hapa.
Haya, sasa inasema hivi na inukuu: Nikodemo alipoliona jeraha likivuja maji na damu ya ule mkuki aliopigwa upande wa kulia, macho yake yakajawa na tumaini jipya na mazungumzo yake yakawa ya kutia moyo, huku akijua mapema yatakayotukia.
Wa kulia bavuni
Akamleta Yusuf karibu na pale niliposimama, mbali kidogo na Yohana, na akatunong'oneza upesi upesi akisema, marafiki wapenzi, furahini na tufanyeni kazi. Yesu hajafa, anaonekana hivi kwa sababu nguvu zake zimemwishia kutokana na yale mateso ya msalabani.
aliyopata.
Lakini nawasihini msimwambie Yohana lile tumaini letu la kuzindua mwili wa Yesu, huenda asiweze kuficha furaha yake kuu, na ni hatari kubwa endapo watu watalijua, kwani hapo maadui zetu wanaweza kutua sisi sote pamoja naye. Kwa kufuata maagizo ya kistadi ya kidaktari, walimkwamua taratibu kutoka pale msalabani, misumari ya mikononi wakaing'oa na wakamlaza chini kwa uangalifu mkubwa. Pale pale Nikodemo akatandaza dawa ya manemane na udi pamwe na marhamu ya kuponyesha juu ya vipande virefu vya kitani alivyonunua na ambayo matumizi yake yanafahamika baina ya wanachama wa Kiesini peke yake, ile kundi ambalo lilikuwa yale Essene Brotherhood, ambapo hao ndio walikuwa wanafahamu dawa hizo. Hivi akavifunikizia mwili wa Yesu akijisingizia kwamba harakati hizi ni kwa kuhifadhi mwili wa Yesu usioze mpaka baada ya sherehe za Sabato. Manukato haya ya marhamu yalikuwa na nguvu za kuponyesha haraka na yalitumiwa na ndugu Waesini waliozifahamu kanuni za sayansi ya tiba kwa kuwazindua watu waliokuwa katika hali ya kuzirai kulikofanana na mauti. Nao akina Yusufu na Nikodemo, huku wakimuinamia usoni na machozi yao yakimdondokea, walimpulizia pumzi zao na kupasha moto panja zake, yani sehemu za kichwa juu kidogo ya masikio. Kisha mwili ukalazwa ndani ya pango lililochongwa katika miamba iliyokuwa ikimilikiwa na Yusufu. Baadaye wakalifukiza pango hilo kwa moshi wa manemane, udi na majani ya mimea mingine iletayo nguvu. Na kumhusu malaika mwenye mavazi meupe huko pangoni, barua hiyo ambayo iligunduliwa katika huko Alexandria, ambayo iliandikwa miaka 7 tu baada ya tukio la msalaba, inasema hivi: mmoja wa ndugu zetu alikwenda kule pangoni akiwa amejivalia vazi jeupe la daraja la 4 kuambatana na kanuni za chama.
Alipitia njia ya siri tuijuayo sisi tu. Wale watumishi waoga wa kuhani mkuu walipomwona ndugu aliyevaa vazi jeupe akishuka pole pole toka juu mlimani, hali akiwemo ndani ya kungugu za alfajiri, walijawa na hofu kubwa, wakidhani wamejiliwa na malaika. Barua inafichua. Ndugu yetu aliwasili kwenye pango ambalo chama kilimpa jukumu la kulilinda. Alipumzika juu ya lile jiwe la mlangoni baada ya kuliondoa na kufuatia amri ya chama. Kuona vile maaskari wakatoroka. Saa 30 nyumaye, na ndugu yetu baada ya kusikia sauti hafifu toka pangoni, huyu aliyokwenda, aliingia humo kupeleleza kilichotokea. Aliona kwa furaha isiyo na kifani ya kuwa ule mwili ulikuwa ukipumua na midomo yake ilicheza cheza, yaani hali ambayo ilitokea pangoni.
Okay.
Nyumaye, baada ya kuwasili Yusufu na Nikodemu, Yusufu alimkumbatia Yesu akamzungushia mikono yake na kumweleza kisa chote na jinsi alivyonusurishwa na kifo ambacho kingesababishwa na kule kuzirai ambako kulidhaniwa na maaskari waliokuwa Calvary kwamba ni kifo chenyewe. Yesu baadaye akahamishiwa katika kibanda humo bustanini. Yesu alisema, Mungu amenizindua ili anifanye thibitisho ya yale niliyoyafundisha, nami nitawadhihirishia wanafunzi wangu ya kuwa mimi niko hai. Kisha Yesu akaongoza wanafunzi wake hadi mlima wa Mzaituni, mahali alipopapenda sana, na akaandaa safari yake. Barua ile yaeleza kwamba na wale wanafunzi wateule waliamini ya kwamba Yesu angewaongoza mpaka Bethania, lakini wazee wa chama walikuwa wamekutana kimya kimya upande wa pili wa mlima huo, tayari kwa safari, wakisubiri Yesu akiwa miongoni mwao kama ilivyokubaliwa hapo kabla. Na Yesu akawasihi wanafunzi wake wawe na uchangamfu na uthabiti wa imani. Akawaombea marafiki ambao punde angeachana nao, na akainua mikono yake akawabariki, na ukungu ukaufunikiza mlima, kwani jua lilikaribia kuchwa. Lakini huko mjini ukazuka uvumi kwamba Yesu ameinuliwa na wingu na amekwenda mbinguni. Uvumi huu ulizushwa na wale ambao hawakuwepo Yesu alipoanza safari yake. Wanafunzi nao hawakupinga uvumi huo, kwani uliimarisha imani yao na kuwavutia wale waliotaka kuona muujiza ndipo wamwamini. Hii habari inapatikana ndani ya kitabu kinachoitwa Crucifixion by an Eyewitness, kilichopigwa chapa na Indo-American Book Company mnamo mwaka 1907 kwenye ukurasa wa 71 mpaka 125. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba Yesu alisalimika na tukio lile, na Mwenyezi Mungu akawa amejibu maombi yake kama alivyosema katika Waebrania 5:7 kwamba ameyakubali maombi yake, na hii ndio iliyokuwa ambayo hii habari watu wengi hawaelewi. Na hapa sisi kwa kuwa tupo katika kuelimisha na kuelewa kwamba wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewatuma kuja kustawisha amani duniani huwa hawaondoki kwa hila za wale watu ambao wanapinga haki, wanaopinga nuru ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kuna kitabu fulani kinaeleza sasa huku alikokwenda. Kwa mfano, kuna mwana historia mmoja, kitabu kinaitwa Rauzatu Sofa. Hichi ni kitabu cha historia ambacho kilikuwa historia za upande wa pili. Ni kitabu kijulikanacho sana cha historia. Kwenye ukurasa 130 hadi 135 pamejitokeza taarifa kwa lugha ya Kiajemi ambayo ikitafsiriwa kwa muhtasari ni kama ifuatavyo. Nasema hivi
Unanukuu.
na nukuu: Isa, amani juu yake, aliitwa Masihi kwa sababu alikuwa msafiri mkubwa. Alivaa shali ya hariri kichwani mwake na mgolole wa hariri mwilini mwake. Alikuwa na fimbo mkononi mwake. Alikuwa na tabia ya kutembea tembea kutoka nchi moja hadi nyingine na kutoka mji mmoja hadi mwingine. Usiku ulipoingia, alitulia mahala alipokuwa. Alikula mimea porini na aliendelea na safari zake kwa mguu. Katika moja ya misafara yake, masahaba zake wakati mmoja walimnunulia farasi. Siku moja akampanda huyo farasi, lakini kwa vile hakuweza kuandaa masurufu kwa ajili ya kumlisha farasi huyo, akamrudisha.
Safiri kutoka nchini mwake, aliwasili Nasibain, mji ambao ulikuwa kwenye umbali wa maili mia chache kutoka nyumbani kwake. Pamoja naye walikuwepo wachache miongoni mwa wanafunzi wake ambao aliwatuma mjini kwenda kuhubiri. Lakini huko mjini kulikuwa kuna uvumi mpya mpya ambao ni wa uongo na usiokuwa na msingi kuhusu Isa, amani ya Mungu juu yake na mama yake. Kwa hiyo gavana wa ule mji aliwakamata hao wanafunzi na kisha kumwita Yesu. Yesu aliwaponya baadhi ya watu kimiujiza na kuonyesha miujiza mingine. Kwa hiyo mfalme wa jimbo la Nasibain pamoja na majeshi yake yote na watu wake akawa mfuasi wake. Na kile kisa cha kuteremka kwa chakula kilichomo ndani ya Qur'an tukufu inaelezwa ni cha zile zama za misafara yake Isa bin Maryam baada ya tukio la msalaba. Sasa hizi ni habari utazozipata kwenye historia, huwezi ukazipata kwenye vitabu vitakatifu kama vile Qur'an. Mwenyezi Mungu katoa fununu tu, wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, tulimpa kimbilio Isa na mama yake katika sehemu iliyoinuka yenye starehe na chemchem. Sasa kuna ugunduzi pia ulipatikana katika kitabu cha Bhavishya Mahapurana.
Hivyo ni vitabu vya historia, sio vile vitukufu.
Hivi ni vitabu vya historia ya huko mashariki yao kule watu ambapo walikokwenda wamehifadhi historia zake. Hizi huzikuti sana siku hizi.
Kuna maswali mengi sana shehe leo.
Sasa hii inaandikwa hivi: siku moja mfalme Shali wa Hind alifika nchi ya Himalaya. Kule alimuona mtu mtukufu wa Saka huko Vayan, yani alimuona mtu mmoja mwenye umbile la kuvutia sana. Alikuwa mweupe wa rangi na alivalia mavazi meupe. Mfalme akamuuliza, wewe unani? Akasema, mimi ni Yus Ashafat, yani Yesu mkusanyaji, na nimezaliwa na bikira. Mfalme alipostaajabia yale aliyoongea yeye, Yesu akaongeza kusema, nimekuambia kweli, nimekuja kuitakasa dini ambayo ilianza nchi za mbali. Mfalme akauliza, dini yako ni ipi? Akasema, ewe mfalme, pale ukweli ulipopotea na hulka njema kuangamia, hapo mimi nikadhihiri miongoni mwao kama Mashiha. Katika jitihada zangu pale wenye dhambi na wadhalimu walipotaabika, mimi pia nikataabishwa kwa mikono yao. Yule mfalme akamwomba aelezee dini yake. Akasema, dini yangu ni upendo, usafi wa moyo na fikira na ukweli. Mwanadamu yampasa kumwabudu Mungu aliye asili ya jua la mbinguni na anayevivutia viumbe vyote. Kisha mfalme akatoa heshima zake na akaondoka. Hii inapatikana ndani ya kitabu kinaitwa Bhavishya Mahapurana, ukurasa wa 3 mlango wa 2 kifungu cha 21 hadi 31. Kilipigwa chapa mara ya kwanza mnamo mwaka 1910. Mkutano huo wa Voen ulikuwa katika mwaka wa AD 78. Umri wa Yesu wakati ule ni lazima uwe ulikuwa umekiuka miaka 85. Hii unapata pia katika kitabu cha kilichoandikwa na Andrea Faber Kaiser kinachoitwa Jesus Died in Kashmir, kilichotolewa na Gordon and Cremonesi London mwaka 1977 ukurasa 111 hadi 118. Sasa alikwenda wapi?
Hapa
Inasema alikwenda Kashmir, kule kulikuwa na wana wa Israeli, Afghanistan, huku kote alitembelea. Na kitabu hapa kimoja kinaonyesha mpaka ramani ya kule alikopita kote. Hichi kitabu kikitata kinaitwa Yesu katika India, kinapatikana pale katika Jumuiya ya Islamu wa Ahmadiyya.
ndio hizo, hizi ndio sehemu ambazo alitembelea.
Alizitembelea kutoka huko mpaka akafika kule Kashmir. Sasa imeandikwa hivi, tarehe ya Kashmir, yani historia ya Kashmir imeandikwa: kileleni mwa mlima Suleiman ulikuwepo ukumbusho uliokuwa na kuba, nao ulichakaa. Mfalme wa pale akampa Mwajemi mmoja aitwaye Suleiman, alikuwa mmoja wa mawaziri wake, kandarasi ya kufanyia ukumbusho huo marekebisho. Mabaniani wakapinga wakidai kwamba mtu huyo alikuwa mgeni wala si mwananchi. Karibu na wakati huo, mtukufu Yus Asaf, yani Yesu mkusanyaji, alikuja kuwakusanya wana wa Israeli kutoka Palestina. Aliwasili katika bonde takatifu akidai kuwa yu nabii na akaeneza mahubiri yake. Kwa vile idadi kubwa ya wenyeji wa nchi ya Kashmir walikuwa wafuasi wake, Mfalme Gopal Datta aliuwasilisha kwake ule upinzani wa mabaniani wa kumpa yule mkandarasi. Kwa kufuatia mapendekezo ya Yuz Asaf, mtu huyu Suleiman ambaye mabaniani walimuita jina Sandeman akafanya kazi ya kurekebisha ukumbusho na akachonga maandiko yafuatayo katika mojawapo ya ngazi zile alizotengeneza zile stairs zile. Aliandika hivi: wakati huu Yuz Asaf anatangaza unabii wake mwaka wa 54. Na juu ya ngazi nyingine akaandika, yeye ni Yesu nabii wa wana wa Israeli. Hii habari inapatikana ndani ya kitabu cha Taarikhi Kashmir cha Mulla Nadir ukurasa 69. Haya, jinsi alivyofariki sasa, maana alikaa kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inayopatikana ndani ya kitabu cha Kanzul Ummal jalada la 6, alipokuwa katika maradhul maut alimwambia binti yake Fatma kwamba inna Jibrila akhbarani anna Isa ibn Maryam asha 20 wa mi'ati sana, kwamba hakika malaika Jibril ameniambia sasa hivi kwamba Isa mwana wa Maryam aliishi miaka 120. Kwa hiyo baada ya tukio la msalaba Isa alipata umri zaidi ya miaka 90, kwa sababu pale msalabani alikuwa na miaka 33 kama inavyo. Sasa wameeleza wale walioshuhudia alipokula alipofariki, na alikuwa na wafuasi wengi na watu wengi waliokuwa walipata kifo cha heshima. Anasema alizunguka katika nchi na miji mbalimbali mpaka akaifikia nchi iitwayo Kashmir. Alitembea na akaishi na kukaa nchini humo mpaka kufa kwake. Akaacha nyuma mabaki ya mwili wa udongo na akapanda kwenye nuru. Kabla hajafa alimwita mwanafunzi wake kwa jina Yabad na akampa wasia huu: kuuaga kwangu ulimwengu huu kumewadia. Zingatia wajibu, wala usitetereke hata kidogo kutoka njia ya ukweli, na uzitii sheria zote. Halafu akamsihi mwanafunzi huyo amfanyie kaburi lake pale atakapofia. Kisha alielekeza miguu yake upande wa magharibi na kichwa chake upande wa mashariki na akakata roho. Hii habari inapatikana ndani ya kitabu cha historia cha Ikmaluddin ukurasa 357 na 358.
Hapo namzungumzia Nabii ambaye ni Yesu.
Huyu ni Nabii Isa ni Yesu.
Naam.
Sasa hii ni habari ambayo watu wengi hawaifahamu, kwa nikaona kwamba ni vizuri kwamba watu wapate picha nyingine ambayo ilikuwa haifahamiki. Sasa kuna yule mtu ambaye analilinda lile kaburi la Yesu na kule katika Kashmir. Huyu mlinzi anayo hukumu iliyotolewa miaka 200 iliyopita na kutiwa sahihi na mamufti watano wa mjini hapo Srinagar. Hukumu hiyo ilitolewa ili kuamua ubishi kuhusu haki ya ulinzi wa kaburi lile. Sehemu ya hukumu hiyo ni kama ifuatavyo. Inasema hivi: baada ya kuthibitisha ushahidi, iligunduliwa kwamba katika enzi ya mfalme Mhindu Gopal Datta alilirekebisha jengo la mlima Suleiman na akajenga mahekalu mengi. Mtu aitwaye Yus Asaf alikuja, alikuwa mwana wa kifalme. Haya yalitendeka baada ya gharika kubwa ya Kashmiri, wakati watu walipopotoka na kuabudu masanamu. Yus Asaf aliletwa kama nabii kuwahubiria watu wa Kashmir. Alihubiri umoja wa Mwenyezi Mungu mpaka mauti yalipomfikia, naye akafa. Alizikwa kule katika mtaa wa Khanyar pembezoni mwa ziwa, katika mahali pajulikanapo kama Rauza Bala. Kwa vile ambavyo mahali pale hujiwa na watu wote, wakubwa kwa wadogo, na mtu aliyetajwa kabla Rahman Mir ndiye mrithi wa usimamizi wa pale, yeye anapewa mamlaka ya kupokea sadaka zinazotolewa pale. Imetolewa chini ya mkono wetu siku hii ya 11 ya Jamadi Uthania 1184 Hijiria. Imesahihiwa na kutiwa muhuri na Mulla Fazal, hakimu mkuu wa mahakimu wengine wanne. Hii habari inapatikana ndani ya kitabu cha Jesus Died in Kashmir kilichoandikwa na huyu Andrea Faber-Kaiser. Huyu Andrea Faber-Kaiser baada ya kusikia mahubiri ya Ahmadiyya alimwingia sana. Aliamua kufunga safari kwenda kule Kashmir na akakaa miaka 3 akifanya utafiti
Research.
Aliporudi akaandika kitabu hichi kwamba Jesus Died in Kashmir, kwamba Yesu alifia. Na hicho kitabu kilikuwa best seller, kilitoka, kilinunuliwa sana, watu wakajua kwamba kumbe ilikuwa hivi. Kwa hiyo wakawa wamepata. Sasa huyu bwana alifariki pale, amezikwa pale, lakini Ajabu ni kwamba watu wamemdhani alipaa mbinguni. Sasa Qur'ani imeeleza kwamba Mwenyezi Mungu alimrufaisha kwake. Hii ikawaingiza baadhi ya Waislamu wakidhani kwamba kwake ni wapi, wakadhani kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni mbinguni, wakati Qur'ani inasema huwa Allahu fi samawati wa fil ardh, Mwenyezi Mungu yuko mbinguni na ardhini. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, na popote utakapogeuka utakuta uso wa Mwenyezi Mungu, yani Mungu yupo kila mahali. Kwa hiyo kumnyanyua kwake ni nini? Kumnyanyua kwake ni kama vile alivyomwahidi, maana Mwenyezi Mungu huwa haendi kinyume na ahadi yake. Mwenyezi Mungu alimwahidi kwamba nitakufisha kifo cha kawaida, alafu ndio nitakunyanyua kwangu. Hiyo ni kunyanyua kiroho. Ukishakufa mwili na roho wanatengana.
Naam.
Kwa hiyo pale roho inakwenda kuwekwa katika sehemu iliyotukuka ya kule ambapo inaitwa barzakh, na mwili unazikwa hapa hapa ardhini.
Ardhini.
Sasa ndivyo ilivyokuwa. Sasa kuja kwa Isa bin Maryam, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba atakuja Isa bin Maryam. Hii ndio ikawachanganya sasa watu wengi. Isa bin Maryam mwenyewe alieleza kwamba kucha kwake, kuna wakati alisema kwamba hamtuniona tena mpaka mmesema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Sasa hapa alikuwa anaashiria kwamba atakuja kwa jina la Bwana, azungumza na Isa mwenyewe.
Haya ni maneno yaliyozungumzwa na Nabii Isa. Naam.
Sasa ajaye kwa jina la Bwana pia ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na mafundisho ya Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu.
Naam.
Kila aya ya Qur'ani imeanza na bismillah. Kwa anasema hamtoniona tena mpaka mmesema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Tuko na maisha, mkiwa mkitaka kuniona tena basi mumkubali yule atakayekuja kwa jina la Bwana, kwa sababu ndio yule ambaye alimueleza kwamba bado ni kali, ninao mengi ya kuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia hivi sasa, ila atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Roho wa kweli akiwa ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alieleza kweli yote iliyoletwa na manabii kutoka mbali. Kama nilivyoeleza hapo katika siku za nyuma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijinasibisha yeye na manabii waliopita. Alisema kwamba mimi na manabii waliopita ni sawasawa na jengo moja zuri sana ambalo kila mtu akiliona analitamani. Sasa kumebakia sehemu ya tofali moja, na kila mtu anasema upenyo ule wa tofali ungekuwa umekamilika, jengo hili lingekuwa zuri kiasi gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba basi mimi ndio tofali lile, nimekuja kamilisha jengo hili. Kwa hiyo yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kukamilisha jengo lile, na Isa bin Maryam sasa kwa kuwa alishiriki, yumo ndani ya jengo lile, haiwezekani tena kuja kwake mara ya pili atokee sehemu nyingine. Ndio maana ametokea ndani ya Uislamu. Unaposikia Uislamu, Mkristo anaposikia Uislamu hana haja ya kuhofu, bali anatakiwa ikumbatie, kwa sababu Uislamu ni jengo ambalo limejengwa na manabii wote na kukarabatiwa na manabii wote, akiwemo Musa, akiwemo Yesu, akiwemo sijui Idris, kila mtume wa Mwenyezi Mungu yumo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kamilisha, kwa ni kitu kile kile. Na ndio maana Qur'ani Mwenyezi Mungu inasema kwamba alishika ahadi na manabii wote. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbuka Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi, ni juu yenu kumwamini, wala tansurunnahu, na kumsaidia. Sasa mitume wote Mwenyezi Mungu alishika ahadi ya kumwamini mtume atakayekuja baada ya kuwa ameshakamilishiwa kitabu na hekima. Kilikamilishwa wakati wa gani? Wakati gani? Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale Mwenyezi Mungu anaposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni Islam iwe dini yenu. Hii ni Islamu, dini ambayo iliyokamilika, imeletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikianzia kwa manabii waliopita, na Mwenyezi Mungu akitaka zile sheria zote za manabii waliopita akazijumuisha zake. Sasa Isa bin Maryam kuja kwake kulikuwa kwa namna gani? Qur'ani inatueleza vizuri tu, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasudun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanapigia kelele. Wana wa Israeli walikuwa pena mfano kama huo. Wana wa Israeli walikuwa wakimsubiri Nabii Eliya ambaye waliamini amepaa mbinguni na upepo wa kisulisuli ulimchukua, na ilisema kwamba Eliya atakuja kabla ya Yesu. Yesu alipokuja wakamuuliza wasomi, Eliya yuko wapi? Akamwambia Yohana Mbatizaji ndio Eliya, wenye masikio na wasikia.
Ukawa mtihani kwa wana wa Israeli, wengi wakafeli, isipokuwa wale wachache wenye busara na ucha Mungu wakamkubali, na ndio hao wameendelea mpaka leo. Ni ndugu zetu wa Kristo ambao walimkubali Yesu na walikubali kwamba ile ilikuwa ni lugha mafumbo ya Eliya kushuka kutoka mbinguni, wakakubali kwamba Yohana Mbatizaji ndio Eliya alikuwa teremke. Vivi hivi leo Isa bin Maryam kuja kwake ni lazima kutazamwa katika utatuzi alioutatua mwenyewe Isa bin Maryam, fumbo alilolifumbua mwenyewe Isa bin Maryam. Ni lazima tusubiri mtu mwingine atakayekuja kwa jina la Yesu, sio yeye mwenyewe. Sasa mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, mnamo mwaka 1891 aliutangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amemteremshia wahi mwingi sana, kama ufunuo, kama mvua kubwa sana, unanijia mara kwa mara katika lugha ya Kiurdu ukisema Isa Nabiyullah fot ho chuka hai aur uske rang mein hokar tu aya hai. Isa nabii wa Mwenyezi Mungu amekwisha kufa na wewe ndio umekuja kwa rangi yake, yaani umekuja kutimiza bishara kuja kwake mara ya pili, kama vile Yohana Mbatizaji alivyotimiza bishara ya kuja kwa Eliya. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamsubiri Isa bin Maryam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje kuhusu Isa bin Maryam, ambaye alimsema ndio huyo atakayekuwa Imam Mahdi pale aliposema walal mahdiyu illa Isa ibn Maryam, na Mahdi si isipokuwa Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo huyu Isa bin Maryam ndio Imam Mahdi ambaye Waislamu tunamsubiri. Mtume alisemaje? Fa idha raaitumuhu, mtakapomuona, fabayiuhu, mwende mkafanye baiati yake, walau habban ala thalji, hata kama itabidi mtambaye juu ya theluji, fa innahu khalifatullahi almahdiya, kwa sababu yeye kwa hakika atakuwa ni khalifa Mwenyezi Mungu almahdiya, atakayekuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu. Man ataahu ataani, anasema kwamba yuqimu nnasa ala millati wa shariati, ataimarisha watu katika mila yangu na sheria yangu. Wayaduuhum ila kitabillahi azza wa jalla, na atawaita watu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Man ataahu ataani, atakayemtii huyo atakuwa amenitii mimi, wa man asahu asani, na atakayemwasi huyo atakuwa ameniasi mimi. Sasa hili ni agizo ambalo alitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atakapokuja Isa bin Maryam ni lazima sisi wote tumkubali, tumpokee. Na alisema atatokana nasi, kaifa antum idha nazala ibnu Maryam fikum wa imamukum minkum, mtakuwaje atakaposhukieni mwana wa Maryam naye atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi. Kwa hiyo ilibidi ane atokane na Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu Islam ni jumba ambalo limejengwa na manabii wote akiwemo Isa bin Maryam. Kwa hiyo kuja kwake mara ya pili kwa namna mfano, ni lazima nabii atokane ndani ya jengo hili ambalo Isa bin Maryam alilijenga, na ishara zilitimia kwake za kuja kwake. Kwa mfano, kuna bishara nyingi sana za ambazo zimeelezwa, ambazo nisema kwamba hizi nitaendelea kuzieleza katika madarasa mbalimbali, bali hata mawalii mbalimbali walipata bishara za kuja kwake, hata zama zile za kuja kwake zilielezwa. Kwa mfano, Hadhrat Abdul Qadir Jailani alikuwa ni walii mkubwa sana. Siku moja Hadhrat Abdul Qadir Jailani aliona kashfi fulani. Kashfi ni ndoto au ruya unayoiona ukiwa uko macho, maono yanaitwa. Wakati akiwa ameketi ndani ya msitu fulani akimdhukuru Mwenyezi Mungu, aliona nuru kubwa imedhihirika kwa ghafla huko mbinguni. Hiyo ilikuwa ni ruya alikuwa naona, iliyomulika ulimwengu wote. Nuru hiyo ikawa inaongezeka hatua kwa hatua na kuzidi kung'ara. Mawalii wa umati wa mwanzoni na wa mwishoni wakawa wanapata mwanga kutoka kwenye nuru hiyo. Ikamjia akilini Hadhrat Abdul Qadir Jailani kuwa hiyo inaashiria mtu fulani aliyekamilika huyo. Mara ukamjia ufunuo kwamba mwenye nuru hiyo ni mbora kuliko mawalii wote wa mwanzo na wa mwisho wa umati huu. Atadhihiri baada ya kupita miaka 500 ikishapita na kuijadidisha dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayepata ukaribu naye atakuwa ni mwenye bahati. Mwanawe na khalifa atakuwa ni mwenye daraja kwa Mwenyezi Mungu. Hii inapatikana katika kitabu kinaitwa Hadiqa ya Mahmudia, tafsiri ya Raudha ya Qayyumia. Sasa Hadhrat Ahmad, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, naye alidhihiri baada ya kupita kitambo hichi, na yeye pia alipata bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alikwenda katika mji wa Hoshiarpur akafanya ibada, saumu ya kufunga, akafunga siku 40 saumu, akakaa itikafu na kumwomba Mwenyezi Mungu ampe ishara ya kumsaidia Uislamu.
Kule akapata bishara kwamba atapewa mtoto ndani ya miaka 9, mtoto katika uzao wake ambaye atakuwa mcha Mungu sana, atajulikana katika pembe zote za dunia, atakuwa na utakatifu hali ya juu, atakuwa mzuri wa sura na kadhalika. Mambo 52 yalielezwa juu ya ufunuo huyo. Baada ya kupita miaka 3 mtoto huyu akazaliwa, na kweli yale mambo 52 yote yakatimia aliyosema. Akajulikana pembe za jumuiya, na moja kati ya jina lake likawa ni Fadhili Umar, Fadhili za Umar. Pia akawa khalifa wa pili, na jumuiya ya Ahmadiyya ikapata maendeleo makubwa sana kama vile Uislamu ulivyopata maendeleo makubwa wakati wa Hazrat Umar bin Khattab. Hii inaonyesha kabisa kwamba huyu alikuwa ni nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu. Haya, kuna wali mwingine alikuwa anaitwa Hazrat Sheikh Muhyiddin Ibn Arab ambaye alifariki mwaka 628 Hijri. Alisema yakunu dhuhuruhu ba'da madhiyin kha fa jim baada al-hijra, yani kudhihiri kwa Imam Mahdi alayhi salam kutatokea baada ya kupita herufi za kha, fa na jim baada ya herufi za hijra, ha, jim, ra na ta. Kila herufi ya Kiarabu imepangiwa idadi yake katika hesabu za abjad, ha ikiwa ni 5, jim 3, ra 200, ta 400. Kwa hiyo neno hijra tunakuwa na jumla idadi 608. Kisha herufi ha ni 600 na fa ni 80 na jim ni 3, ikiwa na jumla idadi 683 ambazo zikijumuishwa na zile 608 za hijra zinakuwa jumla mwaka 1291 Hijiria, mwaka ambao Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam alidhihiri.
Naam.
Akitoa maelezo ya kasida fulani ya Hadhrat Allama Jalaluddin Suyuti, Sheikh Muhammad bin Ali Jarjawi ameandika kasida fulani inayopatikana ndani ya kitabu kimechohifadhiwa ndani ya maktaba ya serikali ya Misri huko Cairo. Baada ya kuwataja kwa majina wajadidi 13, akaandika kuhusiana na karne ya 14 kwamba wa akhiru lmiataini fiha yati Isa rasulullahi dhil ayati yujaddidu dina lihadhihi lumma, na baada ya 200 za mwisho Isa mtume wa Allah mwenye miujiza ataijadidisha dini ya umati huu. Sasa hizi ni bishara ambazo zinathibitisha, ambazo Mwenyezi Mungu inshallah nitaendelea kuziweka. Sijui nimebakisha dakika ngapi hapo, tusiwapunje watu wa maswali na majibu, maana huwa wanalalamika sana.
Na yako mengi sana.
Basi mimi naona nikatisha hapo, tutaendelea inshallah vipindi hivi siku zijazo, ila nikaribishe maswali na majibu, niondoe dukuduku la watu kidogo.
Naam. Maswali ni mengi mno leo Sheikh.
Haya, asante.
Wakati huo ni saa 4 na dakika 56 na dakika 54, tumesalia dakika 6 kufika pale saa 5, ambapo leo tutakwenda mpaka saa 5:30, ndio tutakwenda kutamatisha kipindi hiki maalum kabisa, ambapo leo kama kawaida tuko na Sheikh Bakri Abedi Kaluta ambaye yeye anatoka jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya hapa mkoani Morogoro, ambapo pia ni kiongozi wa dawati la Kiswahili kwa hapa Tanzania. Tuma swali lako ama chochote ambacho nataka kuongea na Sheikh kupitia 0755 17 71 03. Hiyo ndo namba ambayo unaweza kutumia hapa kwa ajili ya kwenda kuandika ujumbe wako mfupi. Huyu hapa kwenye message, kwenye SMS anasema, Sheikh, hivyo vitabu unavyovitaja vinapatikana wapi? Yeye anaitwa Pascal Emmanuel wa Fiedigwa Idibo.
Nashukuru. Vitabu hivi kwenye maktaba kubwa kubwa ulimwenguni vinapatikana, na hapa tunavyo vitabu. Kwa mfano, kuna kitabu hichi Yesu katika India na kitabu kingine Yesu kafia wapi. Hivi utavipata katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Njoo hapa Masika, na wale walioko Dar es Salaam wanaweza kwenda Dar es Salaam, na sehemu yote ulipo, kama ni Tanga ni wapi, popote pale katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya utavipata vitabu hivi, ambapo utapata reference ya vitabu hivyo, nukuli ya vitabu hivyo ambavyo unaweza ukavitafuta. Vitabu siku hizi kuna mitandao pia, hata kwenye mitandao unaweza ukatafuta vitabu hivyo, utavipata tu kwa urahisi sana.
Huyu mwingine kwenye ujumbe mfupi anasema, Sheikh, Mungu akubariki sana kwa kipindi hiki kizuri. Pia Mungu akubariki kwa kuelimisha ulimwengu ukweli, maana wengi hawataki kusikia Yesu alikufa na akafufuka na alipaa mbinguni. Lakini Sheikh, ukweli ndio huo. Jina langu anaitwa Mwinjilisti Henry kutoka Turiani Madizini. Nitakuwa mdau wenu mkubwa. Amin.
Na nashukuru sana kwa hakika Mwenyezi Mungu alimwokoa Yesu na kifo kile cha laana Cha msalaba, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu mtakatifu sana. Baadaye akenda kumfisha kifo kule India, Kashmiri, akiwa na umri wa miaka 120, na kule ndio amezikwa kule. Kwa hiyo yeye kwa hakika hakufufuka pale msalabani, nasema alifuka pale, alikuwa amezimia tu, na baada kama mlivyosikia wanafunzi wake wakamchukua wakampeleka kule katika pango, wakampa dawa, marhamu Isa na nini, zote zilikuwa ni dawa za kumzindua yule azinduke pale. Kwa hiyo kwa hakika Mwenyezi Mungu alimpenda sana huyu, hakukubali hata kidogo kwamba mtu mpendwa kama huyu afe kifo cha laana, haiwezekani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamnyanyua, akamwenzi, akaenda kumpa kifo cha heshima kule Kashmir, na akazikwa kule, na kaburi lake lipo kule. Alexander Faber Kaiser amekwenda kule akaliona, na nayo CD fulani yote atakayetaka kuja pale nani Ahmadiyya hapa Masika, nayo CD fulani ya documentary ya BBC ya kama dakika 20 na kitu au nusu saa hivi, ambayo imepiga mpaka picha ile ni ya video, mpaka picha lile kaburi, na imeeleza kabisa wataalamu waliobobea wa historia ambao ni Wakristo wamesema kwamba kwa hakika hii habari ya kusema kwamba alipaa juu mbinguni, hii ni ilikuja ikapandishwa, ilikuja wekwa miaka 200 baadaye. Kabla hapo hakuna yote alikuwa na itikadi kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ukweli ndio huu kwamba Isa alikuwa ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu sana. Mwenyezi Mungu alimnyanyua kiroho, sio kimwili. Mwili wake umezikwa pale Kashmir, India, na kaburi lake liko kule. Asante sana mchungaji.
Yeye anasema anaitwa Shabani Rajabu, anapatikana Mzenga Kisarawe. Naomba shehe atuambie vizuri kwa nini Wakristo wanapenda kumwita Yesu mwana wa Mungu wakati Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kwa hakika Yesu mwenyewe amekushafafanua vizuri tu, wala zisikushtue wewe kwa nini anaitwa mwana wa Mungu. Si peke yake ameitwa mwana wa Mungu, Suleiman pia aliitwa mwana wa Mungu, Daudi pia ameitwa mwana wa Mungu ukichukua Biblia, hata wapatanishi pia wameitwa wana wa Mungu. Hiyo ni istilahi ambayo hutumika kwa watu wema, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wanaojua na neno la Mwenyezi Mungu kama vile Yesu naye mwenyewe alifafanua. Ukifungua Yohana 10 mstari wa 30 ukianzia pale, alisema mimi na Mungu tu moja. Wayahudi wakachukua mawe wakaanza kumpiga, kutaka kumpiga. Akauliza, kwa nini unataka kunipiga na mawe? Sema tukupiga mawe kwa sababu ya kufuru. Wewe yule mwanadamu unasema kuwa ni Mungu. Sasa hawa walimuelewa vibaya, wao walidhani kwamba anadai uungu hasa hasa. Hapana, akawajibu, hamuoni imeandikwa katika vitabu vyenu ninyi miungu? Ikiwa wale waliojiwa na neno la Bwana la Mungu waliitwa miungu, sasa nyinyi mwaona ajabu mimi kuitwa mwana wa Mungu, hamzioni kazi njema ninazozitenda? Kwa hiyo hapa alishafafanua na kuhusiana na utume wake jinsi alivyoueleza yeye mwenyewe Yesu, hatutofautiani kabisa na vile Uislamu inavyofundisha. Safari fulani alisema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee, yani Yehova, Mungu wa kweli wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndio alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio anavyofundisha Yesu mwenyewe. Anasema huo ndio uzima wa milele. Sasa unaposikia wale wanasema kwamba yule ni mwana wa Mungu, huna haja ya kuhamaki, huna haja ya kuna nini. Wale wanampenda sana huyu. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mcha Mungu mwenye, hawawezi kwenda kinyume na maana ambayo alitoa yeye mwenyewe, alifafanua. Ukiwaelekeza hivyo, wao wanapenda sana, wanampenda sana Yesu na wanaucha Mungu sana, wakijua kwamba kumbe Yesu alifafanua hivi, wanafurahi sana. Na sasa wewe huna haja ya kuhamaki hapo, sema wewe kwa nini unasema hivi na nini? Waeleshe vizuri tu, ukiwanukuu akiona kweli ni maneno ya Yesu, wengi sana huwa wanafurahi sana. Experience yangu imenionyesha hivi.
Naam. Yeye anasema salama shehe, swali langu ni je, wewe binafsi kutokana na historia ya Nabii Isa ni wazi kwamba alizaliwa tarehe kama ya jana? Naomba uniondolee huu utata. Yeye anaitwa Deni.
Kwa hakika tunapotazama kuzaliwa kwake jinsi inavyoelezwa na Qur'ani, Qur'ani inaelezwa kwamba alizaliwa wakati wa msimu wa tende, kwa sababu aliambiwa atikise ukatoka tende. Unaona? Kwa hiyo ule hauafikiani na hii tarehe ya mwezi Disemba kwa sababu sio msimu wa tende. Kwa hiyo kulingana na Qur'ani tukufu na kuwa hivyo. Halafu pia kulingana na Biblia inasemekana alizaliwa katika zizi la ng'ombe. Sasa Wakati wa Disemba kule Israeli ni baridi kali sana, kuweza mtu kuweza kuwa lala nje. Kwa hiyo inawezekana wazi kabisa kwamba pengine kulikuwa na mkanganyiko kidogo katika uandishi na rekodi, lakini tukichukua Qur'ani na hii hali ya kuzaliwa katika zizi, utakuta kwamba tulikuwa katika msimu mwingine ambao sio wa nani hii wa Disemba.
Sawa. Yeye anasema anaitwa Hamza bin Hamis Mkudile, anapatikana Kihonda Magorofani. Anasema hakika huyo anaonekana Qur'ani tukufu anaijua vizuri, naomba tujiunge naye, jumuiya hiyo inaonekana ni yenye kufaulu. Mungu akujalie sana Sheikh Kaluta.
Amen.
Anaweka tu pongezi na pengine ameelewa vizuri zaidi.
Jazakumullah.
Naam. Huyu mwingine anasema Sheikh Kaluta na swali mimi nauliza, Ibn Khail Impari anauliza kwamba Yesu umri, anasema Yesu umri wa miaka 120 hakufanikiwa kuoa.
Kulingana na Islam, Mwenyezi Mungu anasema kwamba tulituma mitume na tukawapa wake na watoto. Sasa sisi Waislamu tunamhesabu kwamba yeye alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hii aya inayopatikana katika sura Ar-Rad, hatuwezi kwenda kinyume na hiyo. Kwa hiyo inabidi sisi tu lazimike, hata kama hatumjui mke wake ni nani au watoto wake ni nani. Wako mitume wengi tu ambao hatuwajui wakizaa, achilia mbali mitume, hata watu wengine hatuwajui alikuwa mke wake nani. Watu wengine mababu wa mababu zetu hatujui mke wake alikuwa ni nani, mtoto wake ni nani na kadhalika, hatuna rekodi hiyo. Lakini maadamu Mwenyezi Mungu anatuambia mitume aliwapa wake na watoto, basi na sisi tunamhesabu yeye bila shaka alipata wake na watoto, kwa sababu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Anasema je, Krismasi na Yesu kuna uhusiano gani? Yanaitwa Swedi Lukindo, anapatikana maeneo ya Magole.
Kwa hakika uhusiano hili suala la Krismasi na Yesu, nadhani hili kwa hakika wangelijibu wenzetu ambao wanasherehekea hiyo Krismasi na Yesu, na isingekuwa vizuri mimi kuwajibia swali hilo kwamba inahusika vipi, lakini wao wanaelewa kwamba ndio siku ambayo Yesu alizaliwa na ndio maana wanasherehekea na kufurahi, na wako very sincere, sababu ndivyo wanavyoamini. Na pindi wanapokuja kuamini vingine, wengi wao tunao wengi tu ambao ni Waislamu Ahmadiyya, baada ya kusoma hivi vitabu, baada ya kutusikiliza, akasema kweli ilikuwa sijaelewa. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kuelimisha, kuelimisha katika njia nzuri ya upendo, bila kejeli, bila hamaki, bila ya ghadhabu, bila visasi. Ni rahisi sana kumpata mtu kwa njia hiyo, ni kuelimisha tu. Kwa hiyo kwa hakika nadhani hawa ambao wamenisikia na wakifuatilia sawa sawa, inshallah tunaweza tukawa nao muda si mrefu.
Kuna huyu mmoja anasema Sheikh, mimi nataka kujiunga, je, nianzie wapi? Yaani anaitwa Juma, anapatikana maeneo ya Mikese. Na wewe unataka kulizungumza sasa hivi.
Aha. Bwana huko Mikese, hapo Mikese pia tunao wanajumuiya na tunao msikiti wetu hapa na tuna mwalimu wetu hapo. Waila unaweza ukaja hapa hapa Ahmadiyya hapa Morogoro Masika hapa na katika roundabout pale, pale ndio kuna msikiti wetu pale. Nje utakuta kuna madalali wengi wamekaa pale na kuna magazeti yanauzwa pale.
Nauza magazeti pale.
Basi pale pale ndio Ahmadiyya maarufu sana. Kwa hiyo ingia ndani, tunaye shekhe wetu wa mkoa anaitwa Sheikh Mahmud Asif Mahmud Bat. Yeye ndio sheikh wa mkoa, utamkuta pale. Mimi pia niko pale pale, na jamaa wengine utakuta pale. Kwa hiyo karibu sana.
Huyu yeye kwenye ujumbe mfupi anasema historia hii imenifumbua macho, naomba shehe anitajie namba ya simu.
Namba yangu ya simu kwa hakika ndio hiyo ambayo unaitumia leo.
Unapotuma message ni moja kwa moja Sheikh anapata namba yako. Kwa hiyo hii namba ambayo unatumia kwenye message ni namba ambayo inamilikiwa na Sheikh Abed, Sheikh Barak Abed Kaluta, Bakri Abed Kaluta ndiyo ambaye anamiliki hii namba ambayo unatumia ujumbe wako mfupi. Lakini mwingine kwenye ujumbe mfupi yeye anasema naam, anasema yeye anaitwa Fadhili Hamisi, anapatikana Kihonda Magorofani. Anasema swali ni kwamba Nabii Isa alayhi wasallam amezikwa wapi?
Nabii Isa alayhi salatu wassalam amezikwa kule kule alikofia Kashmir, mji wa Srinagar, katika mtaa wa Khanyar, akiwa na umri wa miaka 120. Na ukija kwenye kitabu kama nilivyokueleza tulivyo navyo, utapata historia kwa kirefu sana namna alivyofika kule mpaka ramani ya kuanzia mpaka sehemu zote alivyopita mpaka kule. Na alikwenda kwa sababu gani? Sababu kule kulikuwa na wana wa Israeli, yale mataifa mengine 10, ilibidi wafikishie ujumbe kama mwenyewe alivyoahidi kwamba ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, wao wataisikia sauti yangu.
Huyu yeye hajaandika jina lake, ila amesema, ameandika hivi kwenye message, anasema dini ya Wakristo imeshushwa na Mwenyezi Mungu au imetungwa na watu? Je, kama ni watu ndio waliotunga, lengo ni nini? Huku vitabu vinasema dini ni moja.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu alileta mitume wa aina mbalimbali, na dini hii ya Ukristo leo imechipukia kwa Isa bin Maryam ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaongoza wana wa Israeli kama alivyosema mwenyewe, sikutumwa ila kwa kondoo walipotea wa nyumba ya Israeli. Ni kawaida nabii anapokuja, baadaye anapondoka, nabii yote anapokuja huwa anapata zama tatu. Zama ya kwanza ni pale anapofika, anaonekana mbaya kabisa, anakuwa subhuman, yani mtu duni kuliko binadamu. Kila mtu anamkasirikia, ana mtu kila jina baya anapewa yeye, hata wanatamani kumuua na kadhalika. Lakini kwa kuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Mungu huwa anamlinda. Alafu inafika wakati anakuwa katika level ya mwanadamu sasa, anaheshimika kama mwanadamu mwenye kuheshimika. Pale ni wakati ambapo watu baada ya kuona miujiza yake, kuona tabia zake, kumpima kutokana na maadili yake, wakamkubali na kumkubali kweli huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu akiwa ni mwanadamu. Sasa huwa zinafika nyakati zile za hatari, ni pale nabii anapofariki. Sasa wanakuja wale watu ambao hawakumwona nabii yule, wanasikia tu. Sasa kuna watu wengine hapa katikati huwa anakuja tena kuongeza chumvi. Mtu anaweza kusema mimi niliota katika ruya ninapaa angani. Sasa huyu mwenye kutia chumvi akaona haina utamu zaidi, akafuta niliota katika ruya. Basi mtu anaona kwamba nilipaa angani, imebaki pale kwenye maandiko. Sasa huyu mtu baadaye akija akitizama, akijaribu kuruka angani hawezi. Sasa hata huyu hakuwa mtu wa kawaida huyu, bila shaka alikuwa na sifa fulani ya ungu ndani yake. Basi hapo sasa ndipo deviation inaanza, ndipo watu watapoanza kwenda nje ya ile njia, hapoanza sasa kupewa sifa zingine ambazo hakuwa na. Alafu hapo tena Mwenyezi Mungu humleta mtume mwingine. Huyu mtume mwingine anapokuja naye hukutana na hali ile ile, anakuta watu wameshatoka katika njia ile, lakini hawajui kama wametoka katika njia ile, wanajiona wako sawa. Kwa hiyo mtume anapokuja, huyu mtume ndio anaonekana ametoka nje ya njia, lakini kwa kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu anakuja na hoja na dalili na miujiza, makarama, hulka njema, anaanza kuwa kivuto kwa watu pole pole, kumbe huku sisi tulikuwa tumeshatoka, wanarudi tena. Lakini wako wengine wanaendelea kubaki kule kule. Kwa hiyo tayari dini zinaongezeka. Ndio leo utakuta kwamba kuna dini nyingi na nani. Sasa vivyo hivyo mitume wote, ukiona mtume amekuja, huwa anakuja wakati watu wamekwisha acha njia. Vivyo hivi Nabii Isa alayhi salam, Musa na nani, wote walipita katika hali hiyo, na wale ambao wanafuata sawasawa maandiko yao matakatifu hujikuta mtume mwingine anapokuja na lazima anaambatana naye. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, wako Wakristo wengi ambao ni wacha Mungu na waliyafuatilia sana mafundisho yao na wakatazama na kuongoza pata msaada, basi hawa kwa hakika waliweza kufuatilia na kupata. Ninaye anti wangu fulani hapa, shemeji yangu fulani hapa hapa Morogoro. Si vibaya nikimtaja. Tulikuwa na ndugu yangu fulani alikuwa anaitwa Bwana Taki. Taki alikuwa ni meneja wa tumbaku. Sasa mke wake Mama Shari, yeye ni Mkristo.
Naam.
Siku moja tuliongea naye kwa usiku hivi, Yalimvutia sana, kama hivi ninavyoongea mambo kuhusu Nabii Isa. Sasa yeye kwa kuwa ni mama mcha Mungu, anapitia kwenye Biblia, anasoma, na kabla ya kulala lazima aombe dua, apige magoti. Sasa tulipomaliza ile maongezi, nikamwambia mama, ufanye kitu kimoja, kabla ya kulala piga magoti, muombe Mungu. Mungu anasikia, anamsikia kila mtu, kila dini. Ukimwomba, si anasema, tuambie ndani ya Qur'an, uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa piga magoti muulize kama haya mimi ninayokueleza ni ya kweli au ya uongo, kwamba huyu Ahmad amekuja ndio yule Yesu anayesubiriwa, unayemsubiri wewe. Basi yule mama akapiga magoti siku ile, na alikuwa na kichwa kizuri. Kesho yake nilipokuja akaniambia, nimepata ndoto, nimesikia naambiwa wifi zangu wakina Baby Taki, wakina Khairun Taki, wakina Leila Taki wamekuja kutoka Dar es Salaam, mara nikakuona wewe, yani akaniona mimi umevaa kwenye ndoto umevaa kanzu nyeupe na kilemba cheupe, ukaniambia twende nikupeleke kwa wifi zako.
Ndotoni.
Basi anasema mimi nikamchukua nikawa namuongoza, tukafika sehemu fulani, tukakuta ngazi moja nzuri sana imepanda mpaka juu, alafu kule juu anaiona nyumba fulani, na kwenye nyumba kule anasikia sauti za vigelegele za hao wifi zake. Basi mimi nikapanda, akasema twende nikupeleke. Basi kenda tukapanda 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 mpaka juu. Kufika juu mimi nikaingia ndani. Sasa yeye akawa amebaki hajaingia pale, akatazama chini, akaona mbali kizunguzungu, akawa sema anaogopa sasa, akawa anarudi. Mimi nikatoka, ambia mbona umeshafika, njoo. Basi akasema, akaamka katika hali hiyo. Basi mimi nilijua tu hiyo ndoto kwa hakika Mungu kamuonyesha, lakini kujiunga kwake itakuwa ni vigumu. Basi ndoto hiyo ilimwathiri kiasi ya kwamba alipokwenda kule kwao Handeni, wazazi wake ni watu wa kanisa, alimwambia mama yake. Mama yake akamsikiliza, akamwambia, mwanangu, ukiona mtu amevaa mavazi meupe ni malaika, lakini baki huko huko ulipo. Kwa hiyo ikawa tena shinikizo kutoka kwa mama yake likawa hivyo.
Kikawa kikwazo.
Akamwambia mchungaji wa pale, yule mchungaji akasikiliza, akamwambia mama, hiyo ndoto uliyoiona si ndoto ya kawaida, ndoto hizo huwa haziji hivi hivi, ni ndoto kubwa. Kwa hiyo kila mara akawa sasa kwa mtu mwingine yote ni vizuri afanye hivyo. Haya nimewaeleza, fanyeni maombi, muulizeni Mwenyezi Mungu, lakini pia mumuombe Mwenyezi Mungu kwamba akujalieni uwezo wa kuipokea haki pindi akikuonyesha. Ukiwa na kichwa kizuri inshallah, ukiwa na bahati yako Mwenyezi Mungu anaweza kuonyesha kwa njia aidha ya ndoto au njia nyingine. Haya tu ndio kueleza, ukajikuta kwamba yameingia sana mpaka ukajiunga.
Naam. Kuna msikilizaji mwingine ambaye yeye amenukuu mstari kutoka kwenye kitabu cha Biblia. Anasema katika Yohana 14 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba Yesu amesema kwamba ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia yangu ila kwa mimi. Alikuwa na maana gani Yesu katika mstari huo? Yeye anaitwa Daniel Cleopa, anapatikana maeneo ya Magubike.
Asante sana Bwana Daniel. Ni kwamba Yesu alipokuja aliwakuta Wayahudi wana wa Israeli wamegawanyika makundi zaidi ya 70, kila moja likidai kwamba ndio linafuata njia sahihi ya Taurati. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamtuma Yesu kwa nani? Kama mwenyewe anavyosema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Naam.
Na wale wanafunzi wake thenashara, anawaambia nyinyi mtaketi juu ya viti mkiwahukumu mataifa 12 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wale wana wa Israeli, yeye ilibidi aliwaambia, jamani, yule anayetaka kufuata Taurati sahihi, yule anayetaka kufuata njia sahihi itakomfikisha kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu amenituma mimi nije nikuelekezeni katika njia ile. Kwa hiyo ndio mradi wa maneno hayo kwamba mimi ndio njia ya uzima na nini amesema, na milele
Njia ya kweli na uzima.
Njia ya kweli na uzima. Ni kweli Yesu ndo alikuwa mkweli. Wale mataifa mengine wote wana Israeli, waandishi, sijui Mafarisayo wa nani, wale hawakuwa wa kweli, lakini walikuwa wanajiona kwamba wao ni wa kweli. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mkweli, aliyosema pia ni ukweli, na bishara alizotoa ni za ukweli, na ndio maana alitoa hata bishara za kuja kwa Roho wa kweli atakaeleza kweli yote. Alisema ninao mengi ya kuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, lakini atakapokuja Roho wa kweli atakuelezeni kweli. Alikuwa anaashiria nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni Roho wa kweli. Kwa hiyo alikuwa ni njia ya kweli. Yule atakayemfuata Yesu sasa, basi aelewe atapata ukweli, atapata uzima wa milele. Na uzima wa milele kama mwenyewe alivyosema sehemu nyingine, na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo ukishafuata hayo, basi uelewe wazi kabisa kwamba utakuwa katika salama, na ukiyafuata maagizo yake utajikuta kwamba ni lazima utakuja huku kwetu katika nyumba ambayo Yesu alishiriki katika kuikarabati, nyumba ya Islamu. Maana Islamu hii imejengwa na mitume wote wa Mwenyezi Mungu, akiwemo Isa bin Maryam ameshiriki katika kuikarabati. Kwa hiyo ndugu Bwana Daniel, nakukaribisha sana, karibu tuwe pamoja ndani ya nyumba hii ambalo tofali la Musa limo, Yesu alikuja kalikarabati, na manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Ndio huu Uislamu. Usitishwe na hao wanaotumia jina la Uislamu vibaya, wanachinja watu. Hapana, dini ya Uislamu ni dini ya upendo, amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha amani na upendo. Wakati fulani walikuja maaskofu kutoka mji wa Najran, wakawa wageni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina, na walikuwa walifanya mjadala, maongezi ya kidini kwa upendo kabisa ndani ya msikiti wa Madina. Siku moja waliomba ruhusa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema, bwana, tunaomba ruhusa twende tukaswali nje. Akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka kwenda kuswali, kwani hii si nyumba Mwenyezi Mungu? Simswali tu humu ndani. Akasema tuswali kwa ibada yetu na nani? Akasema swalini, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wakaswali mle. Sasa huu ndio Uislamu aliofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa upendo. Kwa hiyo karibu ukiingia huku hautakuwa umeachana na Yesu, bali utakuwa umeshikamana.
Muungana naye.
Naam.
Anasema mimi ni Mkristo kabisa, lakini pamoja na kusoma kote Biblia kuhusu Yesu, hakuna tamko lolote la Biblia linalosema kuzaliwa kwake siku kama ya jana. Na kimsingi Wakristo wanaoamini kama siku hii ni Waromani na matabaka yao, lakini Wasabato na Waislamu wako tofauti kabisa na hiyo imani. Naamini Shehe upo sahihi kabisa.
Nashukuru sana. Karibu tuwe pamoja.
Hakuandika jina lake.
Inshallah.
Huyu yeye kwenye ujumbe mfupi anasema okay, yeye anasema yeye anaitwa Salum, anauliza je, Isa amekufa ama amepaa?
Nabii Isa bin Maryam, kama vile Qur'ani tukufu inavyosema, alikwisha kufa. Qur'ani tukufu inasema wama Muhammad illa rasul kad khalat min qablihi rusul, Muhammad siye ila ni mtume, mitume wote kabla yake wamekwisha kufa. Khalat, wamepita namna gani? Qur'an pale mbele inasema afa imata au kutila nqalabtum ala aqabikum, je, Muhammad akifa au akiuawa mtarejea kwa visigino vyenu? Kwa hiyo mitume wote kabla yake wamepita kwa njia hizi mbili, aidha amekufa au kwa kuuawa. Mwenyezi Mungu alishakataa kwamba Isa bin Maryam hakuuawa wala hawataweza kumua. Kwa hiyo alikufa kwa njia ya kawaida, na kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba malaika Jibril amemfahamisha kwamba Isa mwana wa Maryam aliishi miaka 120, na katika sehemu nyingine alisema kwamba lau kana Musa wa Isa hayyaini lama wasi'ahuma illa ittibai, laiti kama Musa na Isa wangekuwa hai hawangekuwa na njia isipokuwa kunifuata, yani kuwa wafuasi wake, lakini kwa kuwa tayari wamekwisha fariki. Kwa hiyo mitume wote akiwemo Isa bin Maryam alikwisha fariki, na ndio sababu hata katika safari ya Miraj Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake ya kiroho ya Miraj alimkuta Isa bin Maryam pamoja na manabii waliokwisha fariki. Ile njia aliyopita Isa bin Maryam kwenda kule ndio njia ile ile waliopita wale mitume wengine. Musa alimkuta kule, Ibrahim alimkuta kule, Wote walifariki hapa na roho zao ndio zikaenda kule. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turjaun, kila nafsi itaonja mauti kisha ndio kwetu itarejea. Kwa hiyo kwenda kwa Mwenyezi Mungu, mlango wa kupitia kwa Mwenyezi Mungu ni wa mauti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari ya Miraji alimkuta Isa, alimkuta Idrisa, alimkuta Yahya, hao wote walifariki hapo. Kwa hiyo na Isa bin Maryam naye alikuwa amekwisha fariki.
Wakati huo ni saa 5:20, tumesalia na dakika 10 kufika tamati ya kipindi hiki. Labda tuende tukasome ujumbe, tukasome meseji 5 za mwisho.
Sasa
Tukasome meseji 5 za mwisho. Kuna huyu anasema, je, ni kweli kwamba nguruwe kila mwezi anapata hedhi kama mwanamke? Yanaitwa Athmani, anapatikana maeneo ya Mlandizi, Kibaha, mkoani Pwani.
hilo sina utaalamu nalo kama nguruwe, yani nadhani tungeita watu wananihia wataalamu wa wanyama pengine, au wale wanaowafuga, lakini hilo bado sijasikia, kwa hiyo sintoweza kulitolea jibu lake kwa hakika.
Ya, sawa. Yeye anasema anaitwa Muhela, anapatikana maeneo ya Mazimbo. Anasema ningependa kuuliza kwamba je, hakukuwa na njia nyingine ambayo Mungu angeifanya ili kumkomboa mwanadamu bila ya Yesu ama Nabii Isa kupitia mateso?
Kwa hakika Mwenyezi Mungu alimleta Isa bin Maryam kuja kuwakomboa wanadamu, yani wale wana Israeli, kuonyesha njia sahihi iliyofundishwa na Torati, kama mwenyewe alivyosema kwamba sidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati au manabii, la, bali kutimiliza. Na yale mateso, kwa hakika mateso ni ada ya manabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alipata mateso ya aina yake, mitume wengine pia walipata mateso ya aina yake na kadhalika. Na kwa hiyo Isa bin Maryam naye ilibidi apitie katika sunna za manabii. Kwa hiyo mateso nini? Ni mitihani. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wala nabluwannakum, tutakujaribuni, bishai min alkhawfi, kwa tia hofu, waljui, na njaa, wa naqsi min alamwali, na upungufu wa mali, wal anfus, na nafsi, wathamarati, na matunda, wabashiri sabirin, na wapashe habari njema wenye kufanya nini subira, alladhina idha asabatum musiba qalu, yani wanapopata msiba wanasema sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Isa bin Maryam aliyapata mateso yale kama sunna ya waaminio wote na mitume wa Mwenyezi Mungu kupitia katika hali hizo Mwenyezi Mungu alisha ahidi.
Naam. Huyu mwingine kwenye ujumbe mfupi anasema mimi naitwa Rogers Chiloleti wa Mlali Kongwa, kwa sasa nipo Morogoro. Namuuliza Shekhe, Yesu ama Nabii Isa, mbona kwa Wakristo anasema alizaliwa ndani ya zizi la ng'ombe na Sheikh unasema akazaliwa chini ya mtende? Hili likoje? Naomba unifafanulie.
Naam, Biblia inasema alizaliwa chini ya mtende. Qur'ani alizaliwa ndani ya zizi la ng'ombe. Qur'ani inasema alizaliwa chini ya shina la mtende, chini yake kule kukiwa na mto unaopita na ukiwa ni msimu wa tende. Sasa Yesu aliwahi kusema kwamba huyo nani msimamizi huyo Roho wa kweli alisema atanitukuza. Huyo atanitukuza. Kwa hiyo Qur'ani kwa kumsema yeye amezaliwa chini ya mtende, kwenye mto unapita pale na nini, kwa hakika ukichukua sehemu hizi mbili utakuta mwenyewe unaweza ukajiuliza kwamba kuna sehemu kuna maji ya kujisema. Unajua mtu anapojifungua kuna damu zile za nifasi, kuna nini na kadhalika. Kwa hiyo facilities ni nzuri zaidi kwa mtu anayejifungua kuliko za kwenye zizi la ng'ombe. Kwa hiyo Qur'ani iliteremshwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ameilinda Qur'ani bila mabadiliko mpaka sasa hivi. Wataalam mbalimbali walijaribu kutafuta ili kuweza kuona kama kuna mabadiliko yote yamepatikana ndani ya Qur'ani mpaka leo. Kwa hiyo Qur'ani inakuwa kama canon. Kwa hiyo unapokuta tofauti kati ya Qur'ani na Biblia, basi utakuta kwamba kwa hakika si vibaya, hata kama ni Mkristo utizame tu wapi kidogo kuna maslahi mazuri, kwa sababu sehemu yenye maji, yenye mtende, chakula nzuri kwa nani hiyo, na sehemu ambapo ni zizi la ng'ombe, unaelewa mwenyewe mazingira kwenye zizi la ng'ombe. Kwa hiyo karibu Sheikh.
Sawa.
Yeye anasema sawa, hili nadhani swali limejirudia sana, wengi wataka kufahamu ile tarehe ya jana na kuzaliwa kwa Yesu. Nadhani ushaitolea ufafanuzi. Lakini kuna huyu hapo mwingine, tusome mbili za mwisho. Tafadhali naomba usipige simu, tunasoma message kwanza.
Mtu akupiga simu simkataze, ningeomba ingekuwa ni mzuri zaidi kama
Hatujiconnect hapa, tutashindwa kuzungumza naye.
aha,
Na ndio maana tunatumia sana message, simu haiko connected hapa, na ndio maana tunashindwa kufanya hivyo.
waambie kwamba umebadili mitambo leo, waelewe, wajue kwa nini ilikuwa connect.
Tawaambia tulikuwa kidogo kwenye karabati, tuliwaambia hapa baadhi ya mambo ndio hayakwenda sawa. Yeye anasema anaitwa Idi Maine wa Tobola Msata. Je, Nabii Isa, hili jina la Yesu linapatikana kivipi? Naomba unifahamishe Shekhe.
Well, ni tofauti ya lugha tu. Kiarabu namwita Isa, Kiibrania Yesu na kadhalika. Hizo ni kama vile nani John, mwingine ukamwita Yohana. Ni tofauti za lugha tu. Yeah.
Huyu anasema asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Hassan Musa. Hassan Musa Kilo nikiwa airport Kodiboma Kilindi. Swali langu kwa Sheikh ni kwamba ni sahihi kwa Waislamu kusherehekea Christmas na mwaka mpya?
Sherehe ambazo Waislamu tumepewa tusherehekee ni sherehe za Idi tu, Idi al-Adha, Idi kubwa, na Idi ya nani hii, Idi al-Fitr. Hizo ndizo ambazo sherehe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisherehekea. Sasa hizo vitu vingine ni vitu hata maulidi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hakufundisha.
Kutakuwa na maulidi.
Haya ni sherehe ambayo ni mbili tu, Idi kubwa na Idi ndogo, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifanya. Kwa hivyo vitu vingine haviwezi kunasibishwa na Uislamu. Wewe kama utavifanya utakuwa umevifanya tu mwenyewe kwa ndani yako, lakini Islamu wewe imekuwekea sherehe mbili za Idi kubwa na Idi ndogo, na Ijumaa pia inaitwa kuwa ni Idi ndogo.
Naam. Hii namba ambayo ulikuwa unatumia kwenye ujumbe mfupi ambayo ni 0755 177103. Hii ni namba ambayo inamilikiwa na Sheikh ambaye tuko naye hapa studio, SheikhBakri AbediKaluta ambaye yeye anatoka katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya hapa mkoani Morogoro, lakini pia ni kiongozi wa dawati la Kiswahili kwa Tanzania. Kwa hiyo kama una lolote unaweza ukampigia ama ukamtumia ujumbe mfupi na kumweleza kile ambacho pengine unahisi anastahili kwenda kukifahamu kutoka kwako. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukaipata, lakini wakati huo tumesalia na dakika 2 kufika pale saa 5:30 ambapo ndio inakuwa tamati ya kipindi hiki. Labda pengine Sheikh, kama una lolote la mwisho la kuambia.
Naam, kwa hakika ndugu wasikilizaji, niko hapa na kuelimisha kote huku ni kwa sababu moja tu, kwamba Mwenyezi Mungu anapoleta mtu ambaye anaitwa mtume, mtume ambaye tumekuwa tukimsubiri, tufanye kazi ya ziada kuweza kumtafiti. Kuna mawili, anaweza kuwa ni mkweli au mwongo. Mitume wote wa kweli wana alama zao ambapo mwongo hawezi akapita. Hadhrat Ahmad amekuja akidai kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na zile alama za ukweli. Inshallah zingine nitaendelea kuelezeni, zingine nikuelezeni hapo, nitaendelea katika vipindi vijavyo ambapo nitaona kwamba huyu ni mkweli. Mtume wa Mwenyezi Mungu akikataliwa, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an tukufu, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na sisi huwa hatuleti adhabu mpaka tumemleta kwanza mtume, ili watu wasiwe na udhuru kwamba mbona kutuletea mtume akatuonya kwanza. Sasa adhabu zimekuwa nyingi sana duniani.
Mbona umetuacha tupotee?
Sasa adhabu zimekuwa nyingi sana. Vita ya kwanza ilikuja, vita ya pili, na mpaka leo adhabu zinaendelea, amani inatoweka. Hii ni alama kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu tayari ameshakuja na ndio alianzisha jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Kwa hiyo tafadhalini, njooni katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Kwa wale Waislamu waelewe kwamba Qur'ani imesema jumuiya ya kweli Mwenyezi Mungu atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyofanya makhalifa wale kabla yao, na ni jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya peke yake ambayo ina nidhamu hii ya ukhalifa. Kwa hiyo haiwezekani ikawa ya uongo, wa ila Qur'ani itabidi iwe ya uongo, haiwezekani. Mwenyezi Mungu katika sura An-Nur 56 anasema wenye imani ya kweli na vitendo vizuri atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyofanya. Sasa jumuiya ambayo ina ukhalifa pekee katika madhehebu yote ni jumuiya ya Ahmadiyya, na ndio jumuiya ambayo Waislamu wote wameungana kuitenga. Sasa mkumbuke ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema umati wangu utagawanyika makundi 73, 72 yote yatakuwa upande mmoja motoni, mmoja ndio utakaokuwa peponi. Sasa kama ukikuta jumuiya moja ndio inaokhalifa na imetengwa na wote, basi kuikataa hiyo unacheza na moto. Assalamu alaikum.
Naam. Haya ni toka pale majira ya saa ilikuwa ni saa 4 kamili zile mpaka sasa hivi saa 5:30. Tulikuwa katika kile kipindi maalum ambapo leo tulikuwa na SheikhBakri AbediKaluta ambaye anatoka Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya hapa mkoani Morogoro, lakini pia ni kiongozi wa dawati la Kiswahili kwa Tanzania, ambapo yeye kama ulivyomsikiliza toka mwanzo, na bahati nzuri akapata nafasi ya ulipata nafasi wewe msikilizaji kwenda kumuuliza maswali, na naamini umeridhishwa na kile ambacho amekujibu, lakini naamini wapo wengi ambao wamemuelewa Sheikh, lakini bado tuko naye, tutaendelea kumsikia kadri mambo yanavyokwenda, na yote kwa yote usiache kuitegea sikio 87.9 Planet FM. Hii sauti ni ya Hemedi Muya, kwa niaba ya Sheikh nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini pia nikutakie tu usiku mwema wenye baraka tele.
Planet Radio 87.9, your music station, your music station. We love music. Planet Radio. Planet Radio 87.9, your music station, your music station. We love music. Planet Radio. Planet Radio 87.9, your music station, your music station. We love music. Planet Radio.
Tell me what you think, tell me what